Kitu kinaitwa biashara ya hewa ya ukaa. Niwaombe kikundi kama ninyi. Katika biashara ya hewa ya ukaa safari imeenda katika sura nyingine tofauti. Ukiachia ile misitu ya asili iliyotunzwa, lakini sasa hivi kuna kitu kinaitwa agroforest. Kulima kilimo mseto, unalima mazao mengine lakini unapanda na miti. Sasa hivi kuna makampuni yanakuja kujishirikiana nanyi katika biashara ya hewa ya ukaa. Kwa hiyo niwaombe sana, endeleeni kusimamia jambo hili zuri, lakini msisahau huko baadaye jambo hilo likijitokeza, muwe na nyinyi washirika wazuri wa biashara ya hewa ya ukaa, kwa sababu utakuwa unapata multiple profit.
Kwamba kuna changamoto ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo hiki kilimo kinatumia mbegu asili, lakini pia mbolea, viuatilifu na kadhalika ni vitu vya kawaida kabisa. Kwa mfano, mwanamke anapomenya vitu vya kupikia nyumbani, anachanganya vizuri na udongo namna fulani inakuwa mbolea. Lakini pia kwenye kufukuza wadudu tunatumia vitu kama saumu, majivu, mwarobaini, mikaratusi, vitu ambavyo vinapatikana vijijini. Kwa hiyo hapo pia tunaona faida ya kwamba kwenye kilimo cha kisasa gharama ni kubwa na hawa wanawake vijijini kwa kweli hawawezi kumudu. Na kama kauli mbiu ya 88 mwaka huu inavyosema kwamba vijana na wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu ya chakula, basi na sisi tunahakikisha kweli hilo linatokea kwa kupitia kilimo hiki ikolojia, kuhakikisha kwamba wanawake hao wanafanya kilimo chenye tija kupitia mfumo, lakini pia wanapokuwa pale kama mtandao wa jinsia, tulibaini kwa kupitia tafiti zetu kwamba kuna changamoto za kama ukatili wa kingono. Kwa hiyo wanapokuwa kule tunawafundisha namna ya kupambana na ukatili wa kingono wao wenyewe. Lakini pia tunashirikiana na wenzi wao wanaume, na hata mmoja wapo hapa siku ya leo mume wake yuko hapa pamoja na familia kuja kumsupport.